Wazazi wenye watoto wenye usonji wameiomba serikali kuongeza shule zenye vitengo vya kufundisha elimu maalum kwa watoto hao ili waweze kupata elimu sawa na watoto wengine. Wakizungumza baada ya matembezi ya hisani ya siku ya usonji duniani jijini Dar es Salaam, wazazi hao wamesema baadhi ya wazazi wanashindwa kuwapeleka watoto katika shule hizo kutokana na umbali na uchache wa vituo hivyo. Tuungane na Levina Kateule kwa taarifa zaidi.
Watoto wenye usonji ni watoto wanaostahili kupata elimu sawa na watoto wengine, na jamii inatakiwa kuacha tabia ya kuwaficha watoto hao na badala yake wawapeleke katika shule zenye vitengo vya kufundisha elimu maalum kwa watoto hao. Wakati dunia inaadhimisha siku ya watoto wenye usonji, hapa nchini baadhi ya wazazi na walimu wametoa ombi kwa serikali pamoja na jamii katika kuwahudumia watoto hao.
Waongeze vitengo hivi vya watoto, kwa sababu kuna sehemu nyingine watoto wanatoka mbali na mzazi kumleta anaona kazi, lakini ingekuwa labda kila kata kuna hivi vitengo ingesaidia sana, na mzazi angepata moyo wa kumpeleka yule mtoto pale shuleni. Na mtoto anatoka mbali, kumleta kila siku kila siku ni kazi kubwa sana.
Ushirikiano mdogo na wazazi. Wazazi wanawaleta tu watoto bila kuwaandaa vizuri, wanakuja wachafu, wengine hata usiku nakuta hawajala vizuri, wanategemea tu chakula wanachopewa pale shule.
Katika jiji la Dar es Salaam, mamia ya wakazi wake wamejitokeza katika matembezi ya hisani ya siku hii ya usonji duniani yakiongozwa na makamu wa rais mstaafu wa awamu ya 4, Dr. Mohamed Gharib Bilali, ambaye anasema watoto wenye mahitaji maalum wana nafasi sawa na watoto wengine.
Watoto hawa wanatutegemea ili kuona tunawatoa nje waungane na jamii nzima na kuwa sehemu ya jamii. Leo tumewatoa nje walioweza kufika hapa, wachache kati yao, lakini vile vile tumeona namna tulivyowashirikisha katika shughuli zote za kuadhimisha siku hii muhimu ya usonji duniani. Wameshiriki vizuri, wametembea, wameimba katika ngojera na wamefanya mengi ambayo yanaonyesha kuwa na wao wanashiriki kikamilifu katika maisha ya Mtanzania wa kawaida.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya shule ya Al-Muntazir, Itmiz Lahij, amesema shule hiyo yenye watoto 80 wenye usonji imepanga kupanua huduma zaidi ili kuwezesha upatikanaji wa elimu hiyo kwa watoto hao.
Leo kuwa shule za Al-Muntazir zimeanza vituo maalum vya kujifunzia katika shule zao, yani learning centers, ili kuwasaidia watoto wenye ulemavu maalum katika kujifunza kama dyslexia. Hivi vituo vya kujifunzia vilivyoanzishwa katika shule zetu vinalenga kumsaidia zaidi mtoto kuendeleza ujuzi wake wa kawaida katika kusoma na kuhesabu. Pamoja na hayo yote, hivi vituo vya kutolea mafunzo vinatumika pia kuwaandaa wanafunzi wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kuwajumuisha na wanafunzi wa madarasa ya kawaida.
Siku ya usonji huadhimishwa kila ifikapo tarehe 2 ya mwezi wa 4 kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu kuwapenda na kuwalinda. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.